Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya
Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, nianze kwa maamkizi ya peponi, maamkizi yaliyo mema kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara tu baada ya kutoa salamu hii, nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona, kufuatia kipindi cha kwanza cha Hali Halisi kurushwa na Maalim Shabani Online TV kuhusu vijana hawa madrasa hii Tarbia kusomea katika korido hii ama kusoma katika eneo ambalo si zuri sana, mvua yao jua lao, kilio kimesikika. Niko nasihi tu, endelea kufuatilia Maalim Shabani Online TV. Kimesikikaje kilio hiki? Niko hapa na Maalim Shaban, lakini pia tukiwa tumeukuta uongozi wote wa Madrasa Tarbia. Nyuma ya kamera mwongozaji wetu ni Maalim Hamisi. Hatua kwa hatua nikwambie tu, mimi ni Sheikh Mungia. Hali Halisi, tumerudi tena Tarbia. Kipi kimeturudisha hapa? Nafasi yako sasa, hakikisha simu yako ina bando ili uangalie kilichotuleta hapa sisi ni nini. Like, share, subscribe. Nikwambie tu hii ni Maalim Shabani Online TV, jicho lako fahari yetu. Twende sasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, wapenzi wa Qur'ani, vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, popote pale duniani mlipo, muendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi mbalimbali. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awajalie muwe na makazi mema baada ya makazi haya ya duniani, Allahumma amin. Wapenzi watukufu, kwamba katika siku tatu nne zilizopita tulikuja hapa Madrasa Tarbia Kivule, mtaa huu mtaa wa Magole, Kivule, mtaa wa Magole. Tulikuja kwa kadhia moja kwamba hawa vijana unavyoona hapa zaidi takriban 230 wanasoma kwenye eneo kama unavyoliona, na hapa takriban ni miaka mitatu wanasoma vijana hawa kwenye eneo hili, hawakupata madrasa. Subhanallah. Katika kuhangaika kwao na kuzunguka kwao na kujipiga piga kwao wazazi, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akawajalia wamepata kiasi cha kupata, tukakiainisha na wakatuonesha na hati ya hilo eneo 3,500,000 wamelipa, lakini wakawa wanadaiwa shilingi 1,500,000, alimradi hilo eneo liwe mikononi mwa madrasa hii, Madrasa Tarbia. Wapenzi watukufu, sisi tuliwanadia Waislamu na baadhi ya watu wakaguswa kutokana na hili. Naam, waliotoa wametoa, ushauri wametoa, waliotoa ahadi wametoa, na aliyotoa kidogo ametoa, walillahi alhamdu. Na sisi kama taasisi ya Ummu Shifa au kama Maalim Shabani Online TV, sisi huwa tukipewa kidogo tunakifikisha kile kile kwanza kabla kijawa kingi, kwa sababu huwezi kukaa na pesa hali ya kuwa huku kuna uhitaji. Unajua mwenye mali akipewa japo kidogo anapata moyo, kwa baba tumebakiza 50 bwana, hatasema wamekula ng'ombe mzima wamebakiza mkia hapa siwezi. Ukipata muungwana hawezi tena kukufanyia khiana. Ala kuli hali, tumerudi tena hapa kama mnavyotuona, hii ni mara ya tatu tunarudi hapa. Tulikuja mara ya kwanza, tukaja mara ya pili, tukaja tena mara ya tatu, ndipo tuliporusha kile kipindi chetu na mpaka tumefikia hatua ya kurudi tena hapa. Naam jamani, kwa ujumla, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Si tumetoka tuondoke, nafikiri kama siku kama ngapi zimekuwa, siku kama nne, sio nne, kitu kama hicho. Je, katika harakati zenu, katika vikao vyenu, katika habari zenu, mmefikia wapi pale kwenye 1,500,000? Naam, unaweza ukaongea wewe wa karibu, sababu unaweza kwenye vikao hivyo kutokana maiki kuzunguka, utawakilisha. Naam.
Inshallah, tangu siku ile ambavyo tulivyokuwa tumekutana na Jumapili iliyoisha tulikaa kikao, lakini tulipofikia tuseme ni bado, kwa sababu tumekaa kikao lakini tulichokipata ndio mtihani kukisema.
Akiseme tu ndo watu.
Tulipata katika pesa yetu ambayo ilikuwa bado tunahitaji, tulipata shilingi 5,000 tu katika kikao ambacho kilichoisha. Kwa hiyo bado mambo yapo vile vile kwa kifupi.
Alhamdulillah. Ndugu yangu mtazamaji, kwa kweli hali bado wanasema ipo tete. Wamekaa kikao, wameibuka na 5,000. Ilikuwa sio vizuri kuiainisha, lakini tunaisema kwa sababu hili jambo si jambo la hawa. Hili ni jambo la umma, na huu ni umma, na hii ni dini. Hamna mwenye fikra hapa ya kutaka kujenga gorofa. Hakuna mwenye fikra hapa ya kutaka sijui kupanua mabiashara yake. Hii ni fikira ya umma. Ndio maana hata kikipatikana kidogo tu akisema hivyo hivyo, alimradi watu waguswe na watu waone. Alhamdulillah, baada ya sisi kurusha kipindi chetu kile, mfadhili mmoja akanitumia pesa usiku wa jana, kama mimi Maalim Shabani kwenye simu yangu. Aliponitumia ile pesa katika simu yangu, alinitumia 1,500,000 keshi ili kukava lile jambo liweze kununuliwa, na walillahi alhamdu, pesa ile haikuzidi wala haikupungua zaidi ya 1,500,000. Pesa ile aliponitumia akaniambia, Maalim Shabani, hii ni sadaka yangu nipelekee pale. Mimi sikufanya ajizi. Jana nikamwambia walillahi alhamdu, Allah akitupa pumzi tu nitaacha yote, nitaipeleka hii pesa. Katika pesa ile 1,500,000 nimetoa, nimepata 1,480,000, itakiwa iwe na 88,000. Nimetoa na 1,480,000 kwa sababu alituma pesa ambako ndani pia kulikuwa kuna pesa. Nafikiri itakuwa imezidi kama shilingi 8,000 imesalia. Katika hiyo nitatoa shilingi 10,000, itabakia 1,000,000. Jumla itakuwa kama imekatika kama 30,000 au 20 kama sikosei, itakuwa ni jumla imebaki 1,470,000. Na hiyo ambayo ndio nitawakabidhi ndugu yangu uliotoa ile amana shekhe, kwamba ile pesa katika ulionipa 1,500,000 imepungua 30,000, tuseme 12,000 katika makato, hii nyingine katika nauli ya hapa na pale katika pikipiki, kwa sababu usafiri tunaotumia huwa tunakodi pikipiki, na sisi hatukai Chamanzi Magengeni, tunatokea kule tunapanda gari, tunachukua bajaji, tunachukua pikipiki na kurudi ni hivyo hivyo. Ina maana iliyotolewa hapa na hata wao waliokuja japo wakifika wanywe japo soda tu, sio mbaya. Ina maana kiufupi ni 1,500,000, lakini katika nauli na hapa na pale imebakia 1,470,000. Ina maana katika lile jambo ambalo mlilolisema tunasema limekamilika asilimia zote, imebakia shilingi elfu ngapi? Shilingi kama 30,000 au sivyo?
Inshallah hiyo hata sisi wenyewe tutaikamilisha na wala usiwe na shaka.
Mtaikamilisha. Haya, sasa mimi nilitamani muikamilishe isichukue time.
Yaani hilo wala ndoa shaka, yaani tutakuletea tu hati ishauzikana, kila kitu kiko sahihi.
Na lingine ambalo nilikopo nalitamani kwenu kwamba yule bwana mumfanyie hima, ikiwezekana kama ni kesho au kesho kutwa, sawa sawa jamani eh? Ehe, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ajalie wepesi ili jambo lipite, tutarudi tena. Tutarudi tena kwa ajili ya kulihakiki lile jambo, na tutamuelekeza yule bwana alichotoa chake, japo ni kidogo lakini ni kingi sana. Tunasema ni kingi sana, kidogo wanasema kwa walionavyo, lakini kwetu sisi tunasema kwetu ni mamilioni na ni kingi kupita kingi. Sawa sawa jamani, eh? Sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu amjaze kheri, simtaji jina, lakini Mwenyezi Mungu amjaze kheri na amfanyie uwepesi katika majambo yake, na nyinyi pia msisahau kumwombea dua huyu bwana aliyotoa. Huo ndio msaada wa kwanza nilioupata tokea siku ile ambayo tumetoka hapa mpaka hivi leo. Walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Shekhe, hii pesa naomba uihesabu kwanza. Tena naomba uihesabu shekhe. Hii pesa hesabu nani? Basi sogea hapa kidogo. Sije kasema umeleta 1,000,000 kumbe umeleta 200,000. Naomba hesabu hii pesa kwanza, alafu toa sauti shekhe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Hii ni milioni 1.
Hiyo ni milioni 1, sawa eh?
Moja.
Katibu kabisa ndio wewe, ndio hiyo?
Mweka hazina.
Ndio mweka hazina. Njoo nikukabidhi hapa milioni 1. Hii shekhe naikabidhisha hapa. Haya. Hisabu na hizi shekhe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. 480,000.
480,000. Mimi nilisema 400,000 na shilingi ngapi? Yani kiufupi kwamba 10,000 ndio imekuwa ni ya nauli kwa sababu ya pikipiki, nilikosea mahesabu. Ina maana hiyo ni 1,480,000. Sio 10,000, la shilingi 8,000 ndio kwa ajili ya nauli. 12,000 wamekata makato. Pana 1,500,000 wamekata makato wakati wa kutoa. 8,000 ndio tuliochukua kwa ajili ya pikipiki kuja hapa mpaka tunakuja kuwakabidhi hii pesa. Yani kiufupi kwamba ni 1,500,000 ile ile imefika kama ilivyo. Shekhe wangu, pesa nimefikisha na amana tumefikisha kama ulivyoituma, imewafikia walengwa, na hii nimeikabidhi hapa kwa shekhe hapa. Haya, hiyo hii nakukabidhi tena mweka hazina, hii ni 480,000. Ya jumla ni 1,480,000 tumeikabidhisha kwa Madrasa Tarbia. Bwana ushuhudilie amana imefika, na Allah pia ushuhudilie amana imefika, na malaika washuhudilie kwamba amana imefika, na wote waliokuwepo hapa washuhudilie kwamba amana imefika. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awafanyie uwepesi inshallah taala. Kama kitatokea kingine, hata kama itakuwa shilingi 50 itafika biidhnillahil karim. Sawa jamani, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awafanyie uwepesi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sisi hapa hatuna la ziada isipokuwa tu mama kaa tu kaa, shukrani. Hapa tu labda tutafute neno moja kwa sababu hili itabidi Sheikh Haji azungumze chochote, yeye atawakilisha nyinyi nyote. Mshanifahamu vizuri. Atazungumza kwa niaba ya wanafunzi kwa sababu yeye ndio mwalimu, na atazungumza kwa niaba ya nyinyi nyote. Atasema jambo lolote au kuna mtu ana chochote cha ziada, yani ana rai, ana mawazo, ana fikra, kabla hatujafika mwisho hatujamkabidhi shekhe hapa na kijana wetu kutuombea dua.
Mimi nilikuwa naomba labda niongee.
Ulikopo unaomba kidogo zungumze. Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Salam.
Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa pumzi kwa siku hii ya leo, hata kuwapa hatua nyie mliyetoka huko na hata waliyeguswa kwa mapenzi mema, Mwenyezi Mungu akawalipe leo duniani mpaka kesho akhera. Sasa kwa maniaba ya madrasa, mimi kama mtunza hazina nashukuru, najua hapa kilichofika hiki deni kwa yule mwenye kiwanja tutamaliza lote kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bado nilikuwa naombi, tutakuwa tumeisha kigomboa kiwanja, yoyote atakayeguswa kuna kuanza kujenga, manake tumeisha kuwa kiwanja kimekuwa mali yetu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aliyetoa Allah amzidishie na kila mazito yake ayafanyie njia pasina njia, amrudishie zaidi ya hiki, ili tupate wafadhili sasa waje watusaidie katika swala la ujenzi, maana ujenzi nayo si swala jepesi kama tunavyofikiria. Tunaomba msiache kutugusa, mtuguse kwa njia ingine yoyote ya Rabbil Alamin Allah atakayowawezesha, ili muweze kufika eneo. Tutakachokifanya tutamalizia hilo na tutajitahidi tuwaite wazazi, tushirikiane, tulisafishe lile eneo liwe wazi, liwe safi kabisa. Tusubiri njia ingine kama itapatikanika. Mwenyezi Mungu atusaidie ujenzi uanze. Ya kwangu ni hayo kama mtunza hazina.
Aya, mzee wetu hapo una jambo lolote la kusema inshallah? Sheikh Katibu, kama kuna chochote cha kuzungumza inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Mimi zaidi ni shukurani. Tunashukuru kwa hichi tulichokipata, lakini tunamuombea kila la heri aliyetoa. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika majambo yake yote, na sisi tutaendelea kumwombea dua siku zote. Kama alivyosema mweka hazina, hii ni hatua ya kwanza tu. Sasa tumevuka, tunaamini sasa eneo lile ni la kwetu. Kupitia Maalim Shabani TV, sisi tunaomba wahisani wengine kama watatokea kutuunga mkono katika kile tunachokikusudia, maana tumepata kiwanja, sasa tunataka kujenga hiyo madrasa. Hilo mimi ndio langu, naomba yoyote atakayeweza kujitokeza katika hili atusaidie inshallah.
Naam Sheikh, kama kuna jambo basi waweza ukasema kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, natumaini mengi yashazungumzwa na viongozi wangu kiwemo katibu, tunza hazina. Mimi tu kama mwalimu, kwanza nawashukuru sana Mwalimu Shabani na grupu lake, lakini pia Shufaatul Quran. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awaondolee kila mazito. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika kazi yetu hii au katika kazi yenu hii ambayo mnazidi kuiendelea. Kikubwa ni shukurani, tuna furaha katika hili ambalo lililotokea upande wetu, kiwemo mwalimu, wazazi wote kwa ujumla pamoja na wanafunzi. Tunawashukuru sana tena sana na sana. Na pia huyu ambaye aliotoa ndugu yetu huyu katika pesa yake hii, basi Mwenyezi Mungu amuondolee kila mitihani ambayo inayomsumbua, na Mwenyezi Mungu ikitokea ametangulia mbele ya haki, basi amtamkishe kalma la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo tunashukuru sana, tena tunarudia tena kusema kwa kushukuru sana katika hatua hii ambayo tulikuwa tumefikia insha Allah. Na kadri tunavyoendelea basi tutakuwa tunaagiana taarifa tumefikia wapi, ili na nyinyi muweze kufika, tusapotiane, tujuane zaidi. Kama kuna tatizo lolote basi tuweze kufikia katika yale ambayo makusudio yetu tunayohitaji insha Allah katika hilo.
Alhamdulillah. Hayo ni mazungumzo machache miongoni mwa machache ya viongozi na walimu na wazazi kwa ujumla. Na maana haya walioyasema ndio uwakilisho wa wazazi wote. Hawawezi kuzungumza wote kwa ujumla wao, bali hawa ndio wawakilishi wa wazazi na ndio wawakilishi wa hawa wanafunzi wote na waumini wote kwa ujumla katika Eneo hili. Ndugu yangu mtazamaji, kwa kweli jambo limetia furaha sana. Sisi wenyewe tumefurahi na wao pia hawakutegemea kama ingelikuwa ni hivi, labda walijua ni kuna mtu katoa 200,000 300,000 kwa ajili ya kuja kuongezea, lakini walillahi alhamdu, jambo limekwisha, jambo limekaa vyema. Jambo hili tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuangalie hatua nyingine. Miongoni mwa hatua nyingine, ndugu yangu mtazamaji, pale kiwanja chao wana matofali pia tuliyaona, walillahi alhamdu. Wana sehemu kidogo wameshatangulia. Basi na wewe mwingine na yule na mwingine, ukiguswa jambo hili la Allah subhanahu wa ta'ala, njoo pande mbegu yako hii katika eneo hili. Kuja kupanda hapa mbegu bimana ni vipi? Njoo wekeze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuma amana yako itafika. Hata ukituma shilingi 10,000 itafika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama hii ilivyofika na zingine zitafika. Ndugu yangu mtazamaji, kuwa na amani kwamba kile mnavyovitoa basi vinafika sehemu husika. Wamefurahi kwanza kupata kiwanja, wana uhakika biidhnillahi alkarim kiwanja sasa kitakuwa mikononi mwao. Ndugu yangu mtazamaji, mimi sina la ziada kutokea hapa Kivule, mtaa wa Magole. Kikubwa zaidi tutamalizia tu na dua. Atatuombea dua huyu bwana na kumwombea dua yule aliyochangia hata kwa dua. Inawezekana kuna mtu kaomba dua ndio pia Allah kaleta wepesi, hata yule aliyochangia kwa mawazo, kwa fikra, basi wote tunawaombea dua pamoja na huyu ndugu yetu ambaye ndio aliyojitoa mzima mzima kutupa hii 1,500,000 ambayo inaenda kuwafurahisha watoto na kuwatoa kwenye dhiki hii ya vumbi hapa wanaposoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, sisi tutamhitaji yule bwana wa siku zile aje atuombee dua kwa pamoja, tutakuwa hatuna la ziada, tutakuwa tumemalizia hapo. Lakini kabla yule mwanafunzi si yupo alituombea dua siku zile,
Yupo.
huyu bwana haya watatuombea dua mwisho.
Wapo wote wapo sawa.
Sisi hapa tutakachokifanya tutasoma Alam Nashraha moja na tutasoma surati Ikhlasi na tutamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama mara 10, walillahi alhamdu. Basi baada ya hapo hizi tutakazozisoma zikafungue matatizo na zikawalinde wale wote wenye huruma na hili, na zikawazidishie wale waliotoa zaidi, na kama wana mashakili mbalimbali Allah awahifadhi kutokana na hayo mashakili yao. Nafikiri kwenye hili Shehe Haji utakiwa tuongoze wewe kwenye hii dua, itakuwa wanasema mwenye mji ndo anatakiwa amalize majambo bwana, tutatuongoza bwana. Bismillah.
Mwalimu wewe tuongoze tu.
Hapana, bismillah shekhe. Wewe tuongoze kwenye dua na huyu bwana hapa atatumalizia, walillahi alhamdu. Alimradi jambo lipo sawa eh?
Ikhlasu bado? Tulisema ikhlasu?
Tusome Lam Nashraha japo moja, tusome Ikhlas moja na tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallama. Basi Mwenyezi Mungu ili atie baraka kwenye hili inshallah.
Billahi minash shaitani rajim biniyati ila sihiri al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Salli alayhi وسلم تسليما كثيرا كثيرا. زدوه يا رب شرفا وكرما محبة وعزة وجلة وتعظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Naam. Na tuombea dua.
Hawa hapo wawili, mmoja hapo.
Mmoja wapo. Hapa sasa simame.
Simama.
Haya hapo hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari Al-Musawwir Al-Ghaffar Ar-Razzaq Al-Wahhab Al-Ali Al-Qabid Al-Barik.
Amin.
Wa sallallahu nabii mu'min wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, tuwashukuruni sana, jazakumullahu khair. Allah afanyie wepesi hatua inayofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, hii kufuatia klipu iliyorushwa kwa mara ya kwanza kabisa na Maalim Shabani Online TV kuhusu kadhia wanaipata wanafunzi hawa kusomea eneo la wazi kabisa, ambapo tulisema jua lao, mvua yao, lakini kilio hiki kikiwa alhamdulillah kimefika kwa wadau. Na hapa niko na mmoja wa wazazi ambaye mmoja wa wanafunzi, mmoja wa watoto wake ambaye ni mwanafunzi yuko katika madrasa hii Tarbia, anasoma katika eneo hili. Labda mzazi, kwanza tufahamu jina lako, na kwa mara ya kwanza ulipomleta mwanao anasoma eneo kama hili la wazi ulijisikiaje? Tuanze na jina lako tafadhali.
Kwa jina naitwa Tatu Idi, mkazi wa Magole kwa Mzee Msingi. Kwa siku ya kwanza kabisa nilivyomleta binti yangu, walikuwa wanasomea chini. Kwa kweli tunajisikia vibaya sana. Mpaka dakika hii tumepata wafadhili na vikao wenyewe tulikuwa tunakaa tunachanga changa. Kilio chetu cha mwisho, kuna kiasi kidogo kilichobaki, tumeomba, tunashukuru Mungu, dua letu limepokelewa, tumepata, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo kilichobaki hapo ni bado tu ujenzi wa madrasa kwa ajili
Ambao nao unahitaji nguvu.
ya watu wengine, tunaomba wazidi kutusaidia.
Labda neno lako kwa uongozi wa madrasa Tarbia unawaambiaje?
Kwa uongozi wa madrasa yetu tunaomba wazidi kutusaidia.
Nikushukuru.
Tunashukuru, alhamdulillah.
Mtazamaji, huyu ni mmoja wa wazazi, lakini bado endelea kuwa hapo, nitakuletea mwingine. Na mtazamaji, hii ni Maalim Shabani Online TV, nikwambie tu jicho lako fahari yetu. Wanafunzi wa madrasa Tarbia wakiwa wanasoma chini hapa, lakini kilio kimesikika kufuatia clip iliyorushwa kwa mara ya kwanza na Maalim Shabani Online TV. Niko na mzazi mwingine hapa. Labda mzazi, jina lako na unatokea wapi?
Mie kwa jina naitwa Naima Abdallah, natokea Magole kwa Mzee Msingi.
Umemleta mwanao kwa mara ya kwanza ukakuta madrasa hii wanafunzi wako chini, hukukata tamaa?
Kwa kweli sikukata tamaa kwa sababu kwenye jambo la Mwenyezi Mungu vovote vile uweze kukata tamaa. Tukasema iko siku inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, tutapata na pahala pazuri.
Kuna vipindi vibaya vimepita, kipindi cha jua kali, lakini hakuna kipindi kibaya kama kipindi cha mvua. Kwako wewe ulijisikiaje mvua inanyesha alafu unajua saizi mwanangu yuko pale madrasa anasoma tena nje ama chini?
Kwa kweli tunajisikia vibaya sana, muda mwingine tunarejeshewa watoto nyumbani ambao ni muda huo wangestahiki kupata elimu. Kwa hiyo ikawa inatupa changamoto, lakini hatuna jinsi. Ndo hapo tulipoamua kutoa vilio vyetu na alhamdulillah tunashukuru mpaka leo hii tumepata mwitiko, watu wametuitika.
Alhamdulillah, twashukuru kwa kweli.
Mmejikusanya mkachanga changa hela mkawa mmepata hela walau kidogo, lakini kufuatia Maalim Shabani Online TV kufika eneo hili na kuirusha hii, ghafla tumewajia tena leo. Mweka hazina anakabidhiwa kiasi kilichobaki ili muweze kukomboa kiwanja chenu kwa siku chache tu zilizobaki. Moyo wako ulijisikiaje wakati unaona ile hela inatoka?
Haya, yani kwa kweli mimi nimejisikia furaha sana. Yani kabla ya pesa nimemsikia ustazi ameniambia wale watu wetu leo wamerudi, naona kuna mwitiko, kwa hiyo tuje tusikilize kipi kilichopatikana. Kwa kweli mimi nikasema sitoweza kukaa nyumbani, nije nisikilize kipi kilichopatikana. Yani nina furaha kubwa sana kwa kweli. Furaha sana kwa sababu watoto wetu hapa wako njiani, vumbi, mabodaboda huko yanapita, mtihani kwa kweli. Muda mwingine watoto wetu wanakosa na mapikipiki na kwa mtihani sana kwa kweli.
Pamoja na dua iliyofanyika, neno lako kwa huyu alotoa hichi kilichobaki ili mmalizie kwanza kukamata kiwanja, neno lako moja kwake.
Yani kwa kweli Mwenyezi Mungu ampe moyo wa imani, azidi kuitika mwitiko huu, na inshallah kwa uwezo wake Allah amuondoshie mazito yote aliyokuwa nayo, na kama ustazi alivyosema dua hii kwamba atakapofika siku ya umauti Allah ampe kauli thabit ya kutamka kalima ya la ilaha illa Allah, na amwekee uzito katika mizani yake ya kesho akhira. Kwa kweli asikate tamaa, azidi kuwa nasi, kama ana wenzie awashirikishe kwa hili.
Nikushukuru.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, jicho lako fahari yetu. Nyuma yetu hii ndio Madrasa Tarbia ambapo uongozi leo wa Ummu Shifa kutokea pale Chamazi kwa Magimba, tukiongozwa na mkurugenzi wa Maalim Shabani Online TV Sheikh Shabani mwenyewe, tukiwa tumekuja naye hapa, tumekabidhisha kile ambacho kilibaki kwa ajili ya kukamata ile ardhi, sehemu ndogo ilikuwa imebaki takriban 1,500,000 hivi zimekabidhiwa hapa. Mmoja wa wazazi niko naye, labda jina lako, unapotokea na umepokeaje hiki ambacho kilikuwa kimefanyika kwa siku hii ya leo?
Naitwa Hamisi Lazima. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo imefikia. Kwa kweli inatupa matumaini, mimi kama mzazi mwenye watoto watatu na ambaye najisikia uchungu kuhusiana na masala ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Basi tunawaombeni nyinyi mnatuangalia, muendelee kuwa na moyo mmoja, muendelee kuwaamini hawa wanaotuwakilisha katika hili, na alhamdulillah nimefika, tunamshukuru sana. Leo tunakuwa na matumaini mazuri kama mimi mzazi kuwa tayari kieneo kinajalia kupatikana. Na msichoke kwa hali zote na namna zote, kwa sababu tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo naombeni sana ushirikiano wenu, nguvu zenu muelekeze kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sina la ziada kuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa wale wenye kuguswa na hilo, na Mwenyezi Mungu awalipe badala yake.
Na wale wenye kuguswa na hilo Mwenyezi Mungu awalipe badala yake. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, tukiwa tuko hapa na hapa pembeni yangu niko na mmoja wa wazee ambaye naye tumemkuta hapa yakifanyika makabidhiano haya. Yeye peke yake kile kilichofanyika pale naona kama vile alifilisiwa maneno akawa hana chochote cha kuongea. Labda mzee, tufahamu jina lako na hili tukio umelipokeaje wewe?
Jina langu naitwa Hassan Mbaraka. Ili tukio kwa kweli nimelifurahia sana, kwani muda mrefu tunahangaika, hatujui nini tutakamilisha, lakini alhamdulillah leo tumepata cha kukamilisha, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mimi nisiseme wanao, niseme wajukuu zako wakiwa wanasomea chini ya hapa sehemu dhalili kama hii. Nakumbuka kwa mara ya kwanza Maalim Shabani alisema japo kuwa tunatakiwa tuitafute elimu, lakini sio katika mazingira duni kama haya. Umeonaje haya yaliyofanyika leo?
Kwa kweli leo nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu wajukuu zangu watasoma sehemu nzuri ya kuridhisha. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili mlilofanya. Alhamdulillah.
Mkurugenzi wa Maalim Shabani Online TV, Maalim Shabani mwenyewe bin Hassan, wakati anaingiza mkono mfukoni anatoa kile kilichokuwa kimebaki ili ardhi ile iweze kuwa mali yenu. Ulijisikiaje kutoka moyoni mwako?
Kwa kweli nilifurahi sana moyoni mwangu.
Moyo kupasuka?
Nilifurahi tu.
Yani uliona kawaida, uliona kama vile anaigiza labda?
Niliona kama vile anaigiza. Maana nilivyoona anatoa zile hela sikuamini kwanza, lakini baadaye nikaamini alhamdulillah.
Na sasa ndio tunaondoka, labda neno lako kwa Maalim Shabani mwenyewe na huyu bwana ambaye ametoa kile kiasi kilichokuwa kimebaki kwa ajili ya kumalizia kwanza lile eneo.
Kwa hiyo mimi naomba Maalim Shabani asitusahau. Awe mara kwa mara anatupitia, atujue tumefikia wapi, kwa sababu hali yetu ndio hivi ilivyo ya kushikashika.
Nikushukuru.
Asante.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, tukiwa tunamaliza hivyo, nikwambie tu hii ni sehemu yetu ya tatu ya kipindi chetu Hali Halisi kupitia Maalim Shabani Online TV, na tukiangazia Madrasa Tarbia iliyopo hapa eneo hili la Kivule kama imezoeleka hivyo, ambapo sehemu ndogo ya pesa iliyokuwa imebaki, Muislamu ameguswa na clip ya mara ya kwanza kabisa, ameweza kutoa kile ambacho kimeweza kubaki. Awamu hii tunaifunga rasmi, tuna awamu sasa ya kuanza kuchimba msingi, kufyatua tofali na kujenga mazingira yaliyo bora. Lakini pia kama utaungana nami sehemu ya kwanza, Maalim Shabani pamoja na uongozi wa Madrasa Tarbia walisema ikiwezekana basi pajengwe madrasa pamoja na msikiti, maana hapa Madrasa Tarbia msikiti uko mbali mno kutokea hapa walipo wanafunzi na wako mbele ya barabara. Kwa hiyo wanapotoka hapa ni hatari kwa bodaboda, magari ambayo yanapita hapa, lakini eneo ambalo wamepata litakuwa ni eneo salama na hata bodaboda hizi hazitowasumbua. Nikushukuru kuweza kuungana nasi kufuatilia hali halisi hapa Maalim Shabani Online TV. Mwenzangu Maalim Shabani aliweza kufanya interview pamoja na mudiri wa Madrasa Tarbia, lakini pia bila kumsahau mweka hazina, na tuliona kile ambacho alikifanya. Msimamizi wa haya ni Maalim Shabani. Mwenzangu ambaye ni mwongozaji ni Maalim Hamisi akiwa anahakikisha kwamba kila jambo linakwenda hatua kwa hatua. Kutoka hapa Madrasa Tarbia, nikwambie tu mimi ni Sheikh Mungia, nimalize kwa kusema wabillahi tawfik.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman,